Na karibu sasa tuangalie kuhusiana na tija na changamoto za uanzishwaji wa matawi ya chuo pale ambapo zipo campus ama matawi na chuo kikuu, hasa tukigusia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambacho kimekuwa na campus mbalimbali hapa nchini. Ubora wa elimu kama uko sawa sawa na tija ambayo inapatikana, lakini changamoto ni zipi hasa katika mazingira hayo?
Kabisa Hilda, umezungumza vyema. Ukikitaja Chuo Kikuu cha Dar es Salaam unazungumza miongoni mwa vyuo mashuhuri Afrika. Ni chuo ambacho kinaitambulisha sana Tanzania huko duniani kwenye sekta ya elimu na kimekuwa kikitengeneza ama kikizalisha wataalamu mbalimbali kwenye sekta mbalimbali. Sasa kuhusiana na mjadala juu ya uanzishwaji wa campus ama matawi ya chuo kikuu, tunafahamu kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kina matawi mbalimbali, makampasi mbalimbali ambapo Watanzania na hata wale wasio wa Tanzania wameendelea kujipatia elimu kutoka maeneo hayo. Sasa tutaangalia pia kuhusiana na ile dhana ya kwamba unajua wapo watu ambao imani yao kubwa pengine ni kupata elimu main campus, lakini wakiamini pengine labda kuna utofauti na sehemu ambapo kuna matawi ya chuo husika ambacho pengine yeye alitamani akasome pale main campus. Sasa tupo hapa na Dr. Liberato Haule ambaye ni naibu mratibu wa mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi kwa maana ya HEET kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu sana Dokta.
Asante sana.
Kabisa. Yupo pia Dr. Mkabwa Manoko ambaye yeye ni RAS kutoka ndaki ya kilimo na sayansi ya chakula kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu sana Dokta.
Asante sana.
Tumefurahi sana kuwa na nyinyi kuzungumza hili. Upo mtazamo juu ya nikipata taaluma yangu ama ujuzi wangu main campus ni tofauti na nikipata kwenye tawi la chuo hicho hicho. Kwa mfano UDSM nyinyi mna matawi mengi sana ambapo watu wanapata elimu huko na ujuzi mbalimbali. Hii dhana uhalisia wake upoje?
Hii dhana ni halisi. Ni kweli kwamba wako watu wanafikiri hivyo, lakini labda niseme hivi, kwa sasa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kiko kwenye campus 6 na kinajenga campus nyingine mpya 2. Kwa hiyo kufikia mwaka kesho tutakuwa na campus 8 za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na labda pia niseme kwamba utakaoanza tutakuwa na 8 kwa sababu campus ya Kagera na campus ya Lindi ambazo zinajengwa kupitia huu mradi wa HEET zitakuwa tayari.
Kwa maana ya huu mwaka wa masomo utakaoanza Novemba bila shaka.
Na ubora wa elimu haijalishi unasoma kwenye kampasi ipi, ila unasoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa mfano wanafunzi wetu afya wanasoma Mbeya na ni moja ya chuo kizuri na bora. Kwa hiyo kampasi zimewekwa mahali ambapo chuo kinafikiri kwamba kinachotolewa pale hakiwezi kutolewa kwa uzuri mahali pengine. Kwa mfano Nzega tunashughulika na madini na kuna mgodi pale jirani. Kwa hiyo ndio maana tumeweka vyuo mahali ambapo tunadhani hiki ambacho kinatolewa kwa hakika huwezi kukitoa mahali pengine kwa ustadi. Tumekiweka mahali ambapo mazingira yaliyopo yanasapoti hicho ambacho tunataka kufanya.
Kwa hiyo main campus pamoja na hayo matawi mengine hakuna tofauti wa elimu kama ambavyo pengine mwingine anaweza kuwa na hofu hiyo ama shaka.
Hakuna utofauti.
Ipo dhana ya ubora wa elimu kutofautiana, labda yule ambaye anapata elimu yake kwenye makao makuu ya chuo na katika matawi inakuwa pia tofauti. Kuna ukweli hasa mfano rasilimali ambazo zinapatikana za kujifunzia na mazingira pia.
Kama nilivyosema, kama mtu anataka kujifunza kilimo kwa mfano, huyo mtu ukimweka Dar es Salaam anajifunzia wapi uzalishaji kwenye kilimo? Lakini nikimweka mahali ambapo pia tukumbuke kwamba haja yetu kama chuo ni kuwafanya wanafunzi wapate maarifa, wapate ujuzi Na uwezo. Kwa tuongea habari ya knowledge, tuongea habari ya skills na competence. Sasa skills na competence huzipati darasani. Sio uzuri wa jengo unaokupa skills na competence. Kama ni kwenye kilimo, ni kuwa shambani ndiko utakopata competence. Kama ni skills ni kwa sababu ni vitu vinavyotokana na kufanya.
Na katika hilo labda Dr. Manoko, upo katika kilimo na campus hizi kwa kiasi kikubwa ama kwa kiwango gani unaona zimesaidia hasa katika uzalishaji wa hao wataalamu na watu ambao wamebobea katika maeneo hayo? Na ipo je mifano ambayo tunaweza kusema hawa wametoka katika campus inawezekana ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na wanaonekana pia kufanikiwa katika hilo? Dr.
Kwa Dr.
Manoko.
Liberato sasa.
Aha, asante sana.
Naam, Liberato.
Nadhani Dr. Manoko ameeleza vizuri sana kwamba tunapozungumza ubora kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, huu ubora unapikwa centrally.
Ndio.
Kwa hiyo haijalishi kama mwanafunzi anasoma Zanzibar au anasoma Mbeya au anasoma akitokea Lindi, hawa wote huu mtaala unatengenezwa Dar es Salaam na controls zote zinatokea Dar es Salaam. Kwa hivi mtaala unatengenezwa kwa kuzingatia vigezo vile vile. Rasilimali za kuhakikisha huu mtaala unakwenda kuwa delivered zinazingatia, zinakwenda kwa kiwango kile kile. Na ndio maana kwa sura ya pekee sasa tunapozungumza huu mradi wetu kwa mfano wa elimu ya juu kwa mageuzi ya uchumi, unakuta kwamba ni mradi wa kimkakati. Na mkakati uliopo hapa ni kuhakikisha kwamba cha kwanza tunaongeza ubora wa wahitimu wetu ili waendane na soko la ajira popote pale nchini, lakini pia tunaongeza idadi ya wataalamu sasa, yani wahitimu wenyewe waongezeke. Sasa unajikuta haya mawili tunayafanyaje? Kwa hivyo cha kwanza ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kwenye site ambazo zina support hayo mazingira kama anavyoeleza. Kwa hivyo kwa wale wanafunzi wa kilimo kwa mfano, maanake wakakae kwenye mazingira ambako watapata kujifunza zile skills moja kwa moja, waweze kupata zile competencies wakiwa huko. Kwa hivi ndio maana unaona haya matawi sasa yanakuja yanaongezeka, lakini tunachotaka pia ni kuongeza idadi ya hawa wahitimu ili waweze sasa kwenda kuhudumia huko. Sasa tunafanyaje kuondoa hiyo mashaka ya kwamba huyu aliyopo Lindi ni tofauti na aliyopo Dar es Salaam, au huyu aliyopo IMS Zanzibar ni tofauti na aliyopo Dar es Salaam? Kwa hivi ni namna ambavyo hii mitaala inatengenezwa sasa. Kwa hivyo unakuta
Labda kwenye kuondoa hii shaka pengine wangefahamu chuo huwa kinazingatia nini haswa kuanzisha matawi sehemu mbalimbali. Pengine ukiwaambia kwenye hilo watafahamu, aha, kumbe sababu huwa ni hizi na si nyingine.
Masuala yanayozingatiwa cha kwanza ni tunaangalia kwamba ni programs zipi tunakwenda kuzitoa kwenye lile eneo. Kwa hivyo ni programs zipi zinaendana na hiyo geographical location pale ambako tunakwenda. Lakini cha pili ni moja kwa moja kwamba je, tunazo resources sasa za kuweza kwenda kuofa kile tunacho intend kuofa kwenye hilo eneo. Na cha tatu hapa katikati moja kwa moja, pamoja na hayo mawazo yote, ni maoni ya wadau. Maoni ya wadau ni muhimu sana kwenye kuandaa mtaala wenyewe na kuamua kwamba tunakwenda kuweka hii mitaala kwenye eneo gani. Na tukizungumza wadau hapa, maanake tunajumuisha wale ambao ni tungelisema ni waajiri na wale ambao wapo kwenye hiyo tasnia. Wao wataeleza kwamba maoni yao watayatoa na chuo kinazingatia. Lakini juu kabisa pale tunaona wenzetu TCU wapo, ambaye yeye sasa anadhibiti ubora. Kwa hivyo haya yote atakuja na yeye anayakagua, anaangalia kama yapo sawa, ndio anaweza kutoa kitu kinachoitwa sasa ithibati. Ithibati ya kuendesha mtaala na ithibati ya kuona kwamba sasa hii site inafaa kutumika kuendesha huo mtaala. Kwa hivyo kuna vibali viwili hapo unavipata. Cha kwanza mtaala wenyewe ukatolewa hapo, lakini cha pili ni je, hapo maeneo unapotaka kwenda kudeliver panakubalika. Kwa hivyo hayo ndio kwa ufupi masuala ambayo yanazingatiwa.
Umetueleza kwamba mradi huu unalenga kuboresha elimu ya juu pamoja na masuala ya kiuchumi, lakini kwa nini bado tunashuhudia changamoto za wahitimu na wataalam kutoka vyuo, hasa ukiangalia kwenye mageuzi yao kiuchumi binafsi, bado kunakuwa na changamoto hapo?
Kama nilivyosema, mradi wenyewe umekuja kimkakati. Yaani lengo la mradi kuja ni kuaddress hizi changamoto tunazozisema. Huu mradi umeanza juzi tu mwaka 2021. Kwa hivyo ni mradi wa miaka 5. Kwa hiyo kilichopelekea huu mradi kuwepo, moja ikiwa ni haya malalamiko au manunguniko yanayozungumzia kwamba mwajiri haajiriki, mwajiriwa, lakini anayeajiri na yeye huku wanaoajiriwa nao wanalalamika kule mambo hayaendi vizuri. Kwa hivyo sasa serikali ikaona
Kwa mwajiriwa analalamikiwa hasa kwenye ufanisi na ubora ama.
kwenye ufanisi kwamba waajiri wanasema kwenye ufanisi huu unayeniletea hajapikwa vizuri, inanichukua muda mrefu kuhakikisha kwamba anaweza kupikika na akaweza kafiti sasa huku nikiendelea kufanya naye kazi.
Lazima apikwe tena upya.
Kwa hivyo kumekuwa na hayo yote. Sasa hayo ndio akafanya serikali ije na huu mkakati mpana sasa wa kuona tuna address vipi. Na ukitazama malengo sasa ya mradi namna ambavyo yanatekelezwa hapa katikati kwetu, tunaona kuna vitu vikubwa viwili. Ni kufanya sasa kubadili hii mitaala yenyewe, lakini wakati huo tukihakikisha yule ambaye anakwenda kuajiri hawa watu ndio anakuwa mshiriki mkuu kwenye haya mageuzi tunayoyafanya. Kwa hivyo unakuta kwamba kupitia mradi wa HEET kwa mfano, masuala ya pekee ambayo tumeyafanya ni kuhakikisha wadau kwa maana ya waajiri kushiriki kwenye kuiandaa hii mitaala. Na mitaala yenyewe sasa, na wao walituambia mapungufu yapo wapi. Mwenzangu ameshasema eneo kubwa tunalolitafuta hapa ni kuongeza skills na competence. Maarifa tunayapata moja kwa moja, lakini tunachokitaka wewe uwezi ukasema wewe ni dereva unaiendesha gari kutoka hapa kufika Ubungo unatembelea gia namba 1 tu. Sasa utafika Ubungo baada ya nusu saa. Tunachotaka upate maarifa, uweze kuarticulate, uweze kufanya kazi wewe mwenyewe, ufanye kwa ufanisi kwa kutumia maarifa unayoyapata. Kwa hivyo hawa wadau wenyewe wameweza kutupatia maoni yao ambayo tumezingatia sasa kwenye hii mitaala, ambalo eneo moja kwa mfano tumeongeza ule muda ambao wanafunzi wataspend kwenye practical training ili waweze kuiva zaidi.
Dr. Manoko, huu mradi wa HEET umeanza 2021 baada ya waajiri kulalamika ama wadau mbalimbali ambao ni washirika kwenye sekta ya elimu. 2021 kushuka chini, kipi ambacho kilisababisha pengine ya malalamiko yawepo, na sasa hivi 2021 baada ya kuanza mradi kuja hapa tulipo, maboresho yapo kwa ukubwa gani, na sasa hivi kuna ufanisi kiasi gani kwenye yale ile product kwa maana ya wanafunzi ambao wanatoka pale UDSM?
Kwa kawaida programu yoyote ambayo inaendeshwa na chuo huwa inafanyiwa marejeo kila baada ya miaka chini ya 5. Kwa hiyo hata kama mradi wa HEET usingekuja bado marejeo yangefanyika. Lakini mradi wa HEET umetupa uwanja mpana wa kufanya marejeo, kuhusisha watu wengi zaidi katika kufanya marejeo, na wakati wa kutengeneza mitaala tukatengeneza kutokana na matokeo makubwa tuliyoyapata. Ni ngumu kusikia tu watu wakisema ukaingia kwenye mtaala. Ili ubadilishe mtaala lazima ufanye utafiti. Kwa hiyo tunatuma timu kabisa inafanya utafiti, tunawaendea waajiri, tunaendea wanafunzi wetu waliosoma miaka ya nyuma, tunapata maoni, tunafanya vikao, tunaamua kitu cha kubadili. Na ndio maana jambo ambalo lililoonekana ambalo linafanya wanafunzi wawe dhoofu au wasiajirike vizuri ni kukosa competence na kukosa skills. Kwa hiyo wakati wa kutengeneza mitaala haya mambo yamezingatiwa. Kila kitu ambacho kinaweza kuongeza skills na competence kimepewa umuhimu wa juu. Na hata katika kufundisha, zamani nyuma ilikuwa ni walimu tu walioajiriwa na chuo ndio ambao wanafundisha. Sasa hivi kuna mabadiliko makubwa. Mtu yoyote ambaye ni mtaalamu kwenye eneo fulani, chuo kimeweka sera ya kumfanya mtu huyo aje kufundisha. Anaweza kuja kufundisha. Kwa hiyo utagundua kwamba hata maarifa sasa hatuyategemei tu kutoka kwa walimu walioajiriwa na chuo, lakini kuna njia ambayo inamfanya mtu mwenye utaalamu kuja na kufundisha. Dr. Ula amesemea kuongeza urefu wa practical training. Ziko programu ambazo practical training sasa inakwenda wiki 15 ambayo kwa chuo ni semester nzima. Zamani ilikuwa inakwenda tu wiki 8. Kwa tumeidabo ili wanafunzi wakutane na watu wanaofanya kazi kwenye maeneo ambayo Watakwenda kufanyia kazi. Kwa hiyo wanapata uzoefu wa kazini, lakini wanapata skills na competence. Sasa tukilinganisha, of course ndio tumeanza, ni ngumu sana kulinganisha matokeo yatakavyokuwa kwa sababu ndio tumeanza, lakini tuna hakika kwamba haya mabadiliko yatatutoa mahali fulani kutupeleka mahali fulani, na ili kuhakikisha kwamba ili jambo linakuwa endelevu, sasa hivi chuo na viwanda vinaunganika mahali.
Sasa dokta,
Kwa hiyo pamoja na kwamba tunaongelea ufundishaji, lakini industrial and the university relationship ipo na ziko komiti kwenye cluster mbalimbali. Yeah.
Awali umegusia kuhusiana na wanafunzi kwa maana wanakosa competence, yani anamaliza chuo lakini hana uwezo, hana ubobevu, hana ujuzi wa kwenda kufanya kazi ama kuitumikia taaluma yake. Hapa sababu ilikuwa nini hasa kati ya pengine mwanafunzi ama wawasilishaji wa ujuzi ule kwa wanafunzi, kwa sababu mwanafunzi akija pale anatamani aondoke na uwezo na ujuzi fulani wa kwenda kufanya, ili na taasisi nyingine za elimu ama vyuo vingine vijifunze kutoka UDSM kwamba wao nini kilitokea na wanafanya nini kuhakikisha ile inakuwa bora. Karibu sana. Karibu.
Yeah, labda tuelewe kwamba tumeshagusa hapa kwamba tuna changamoto ya competence, tuna changamoto ya skills. Na tunachokihitaji hapa ni hawa wanafunzi wetu waende wakatende, wapate ile fursa ya kutenda kwa vitendo zaidi. Sasa na ndio maana tunarejea tunasema kwenye programs zetu tulikuwa tuna muda huo wa kutenda kwa vitendo, lakini ulionekana kuwa ni mfupi. Huu muda inawezekana yamkini ulikuwa unatosha hapo awali, lakini tukitazama dunia leo, mabadiliko ya teknolojia haswa ndio ambayo tunatafuta hapa kuendana nayo, kwa maana kwamba zile wiki 8 ambazo awali mhandisi alikuwa na spend kila mwaka yupo field, sasa hivi angelihitaji zaidi, kwa sababu kuna mazingira yaliyobadilika kiteknolojia ambayo yanapelekea hayo yote. Sasa nini kinafanyika? Ndio tukasema tunachotafuta ni nini? Kuongeza uwezo wa kutenda kwa vitendo. Sasa sisi tunafanya nini? Cha kwanza, mtaala wetu uwe na provision hiyo ya kuongeza uwezo wa kutenda kwa vitendo ambayo mitaala imeshafanywa review. Lakini tunajuaje kwamba kwa kiwango gani tunahitaji haya? Wanafunzi waajiri wenyewe wametuambia. Lakini wakati wa kutenda kwa vitendo tutafanya nini? Kwa hivyo tumetengeneza miongozo. Tunayo miongozo mahususi 4 ambayo awali hatukuwa nayo. Cha kwanza ni hilo ambalo tunasema sasa yule aliyebobea kazini naye aje kutoa ushuhuda wake wa kazi pale panapohitajika chuoni. Kwa hivyo yawezekana kuna wanafunzi wanaosoma masuala ya habari, siku moja tunakualika ndugu mtangazaji, njoo zungumza na hawa watu waelewe tofauti kati ya haya ambayo tunasema kinadharia na kile kinachotokea kule kwenye industry. Kwa hivyo hiyo itawasaidia. Cha pili tunafanya nini? Tunasema tunahitaji pia hata hawa walimu, pamoja na kwamba wao wamebobea kimaarifa, wapate na wao fursa ya kwenda kule maeneo ya kazi, wao wanapata pia uzoefu kule. Kwa hivyo kama tunavyozungumza mpaka sasa hivi sisi kwetu walimu tayari walimu 35 walishakwenda maeneo ya kazi, wakaspendi, wakapractice. Kwa tunachotarajia siku moja mwalimu ambaye anafundisha masuala ya habari aje hapa naye apractice kwa uhalisia wake, aone vitu gani vinafanyika hapa. Kwa hivyo hilo ni eneo la pili. Eneo la tatu, sasa tumeweka mbinu za kisasa za kufundishia ambazo sasa hizo ni za darasani, ambazo ni innovative pedagogies, na huko ni sehemu kubwa tuna encourage matumizi ya TEHAMA. Kwa kuna investment kubwa sana ambayo inafanyika kwenye hilo eneo. Tumeweka kwenye miundombinu yenyewe, tumeweka kwenye mifumo na kuwezesha hawa wanafunzi kuweza kusoma kwa kutumia hiyo mifumo. Kwa hivyo tunazo multimedia studio kwa mfano, mwalimu aweze kuandaa masomo kwa kisasa. Tunazo hata modern examination rooms kwa wale ambao sasa watakuwa huenda wanasoma kwa masafa ili waweze kufanya mitihani yao vizuri. Sasa hayo yote yanaelekea huko. Lakini kingine kikubwa kabisa hapa, ndugu waandishi wa habari, haya mabadiliko hayalengi tu kwa hawa wanafunzi tunaowaona. Tunakwenda kufanya kazi karibu zaidi na jamii, kwa hivyo ile public service part yetu inakuwa inakwenda kutolewa zaidi. Kwa hiyo tunachotarajia pia taasisi mbalimbali za binafsi na za umma, kwa mfano taasisi za utafiti wa kilimo, mifugo, sasa waweze kufanya kazi kwa karibu na chuo kikuu kwa upande yale maeneo ya mifugo na kilimo. Kwa hivyo huko pia tunakuwa tunabadilishana maarifa Tunabadilishana ubunifu, hivyo vyote viweze kuingia kwenye kapu kuu la kutrain hawa wanafunzi. Kwa hivi nini kilitokea kule nyuma? Tukubali mabadiliko ya teknolojia ambayo yametokea kwa kasi sana, ndio ambaye yakatengeneza hiyo gap, na sasa tunatafuta kuiziba. Sasa hii ni safari tulianza mwaka 2021, na kama unavyoona hata baadhi ya miongozo hatukuwa nayo. Kwa hivyo tukaweka miongozo, sasa tunaingia kwenye kuhamisha matumizi ya hii miongozo. Kwa hiyo tukisema tunapima, basi ni vema huenda tukijipa angalau miaka miwili ijayo tutaisoma picha vizuri zaidi. Kwa sababu hii yote sasa ni kazi ya ujenzi ya mageuzi haya yanayoendelea. Kwa hivyo hali ilivyo ndivyo hivyo.
Naam, na tukiwa tunakamilisha, Dr. Manoko, ni mambo gani hasa ambayo pia mngependa wanafunzi ambao wanakuja kusoma vyuoni, wakati mwingine wazazi na walezi pia ambao wanakuwa washauri na hata hawa wadau, mfano katika sekta ya ajira, mnatamani pia wafahamu hasa katika kuendelea kuboresha maarifa ambayo mnawapa?
Mwanafunzi ili asome sio function ya kwake peke yake. Ni function ya wazazi. Wazazi wana mchango, walimu wana mchango, mwanafunzi mwenyewe ana mchango, chuo kwa ujumla kina mchango, lakini taifa lina mchango. Kwa hiyo katika kutengeneza wanafunzi ambao wana ubora tunaotaka, sisi tungelipenda sana kila mtu kwenye nafasi yake atimize wajibu wake, ili tupate watu ambao kweli watakuja kulisaidia taifa hili, lakini watakuwa na uwezo wa kujisaidia wao wenyewe. Tatizo la ajira tunaliona na tunajua kwamba serikali haiwezi kumwajiri kila mtu. Ndio maana competence na skills ambazo tunazitoa tunataka zimsaidie mwanafunzi huyu kuona kwamba anaweza kujiajiri na kutoa mchango wake kwenye maendeleo ya nchi, na jambo hilo linawezekana.
Shukran sana Dr. Haule, kama una kuongezea kwa kumalizia.
Mimi kwangu kwa taifa kwa ujumla, tunasema elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi. Sasa hivi pia Watanzania wazione fursa ambazo zinajitokeza hususan kwenye hizi kampasi mpya. Kule tunahitaji huduma, hawa wanafunzi waweze kusoma vizuri. Tunahitaji huduma za chakula, huduma za maduka, huduma za nyumba za kupanga, huduma za mabweni. Kwa hivyo kuna fursa za uwekezaji kutoka kwa jamii wakawekeze kwenye yale maeneo ili tusaidiane sasa kutoa hiyo elimu bora kwa Watanzania. Na hiyo ni chachu ya maendeleo kwa sababu huo ni uwekezaji mkubwa sana kwa kweli. Kwa namna ya pekee ni lazima tuishukuru serikali kwa sababu kuwekeza kwenye kampasi mpya zaidi ya 14 sio uwekezaji mdogo, na kwa hivi ni vema tukaziona hizo fursa na kama Watanzania tukachangia kwenye kuhakikisha kwamba hilo linatokea, lakini wakati huo huo tukijenga uchumi wetu. Kwa hivyo kwangu ni hayo.
Naam, shukran sana. Tunawashukuru sana Dr. Liberato Haule ambaye ni naibu mratibu wa mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi, yani HEET, kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na tumezungumza pia na Dr. Mkabwa Manoko ambaye ni rasi ndaki ya kilimo na sayansi ya chakula kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kubwa ni kuhusiana na tija pamoja na changamoto za uanzishwaji wa campus ama matawi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.